Kutafuta ilmu, unajitahidi sana kutafuta maarifa, unajitahidi sana kutafuta ujuzi wa Qur'an. Isiishie katika yale unayoyafahamu ikawa ndio tayari inatosha, alafu faraaita annaka aliman la alima ghairak, ukajiona ni mtu una ilmu na maarifa alafu hakuna mwingine zaidi yako. Si kweli. Mpaka leo bado sisi tunaendelea kusoma. Tunasoma katika online Al-Azhar Masri, na tupo katika kitengo maalum kinachoitwa Hadiqatul Al-Qur'ani, ambayo tunakwenda katika kutafiti yaliyosemwa na Allah na yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, na kila tunachokisema kina ushahidi ulio sahihi kabisa wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha kabisa ya Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana huwa tunataja baadhi al-maraji, baadhi ya maraji, watu wakarejee huko watapata makubwa zaidi kuliko hata haya ambayo tumekuwa tukiafikisha kupitia katika idhaa yako bora kabisa Chuchu FM biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema ya ayuha almuzammil qumi llaila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Ikhwani, ndugu zangu, hebu leo kwanza tusimame katika aya hii, aya hizi, alafu kisha baada ya hapo tutakwenda kuitazama afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, alafu kadhalika tutaweza kuona maajabu ya Qur'an. Na mimi na wewe fikie mahala tuulizane, kaifa taarifu alqur'ana wa kaifa allamaka alqur'anu, vipi unaifahamu Qur'ani na je hii Qur'ani wewe imekufunza kitu gani, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Allah anamnadia Bwana Mtume Muhammad, ya ayuha almuzammil. Almuzammil ismu min asma'i rasulina Muhammadin, ni jina miongoni mwa majina ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani tunasema ni ismu min asma'i rasulina Muhammad? Ni katika jina miongoni mwa majina ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukitazama khitab iliposema ya ni adatu nida mabniu ala sukun a'ammu lilmunadi lilqarib walbaid. Ayu adatu nida mabniu ala dham mujibatuha hau tanbihi ba'daha mabniu ala sukun wa huwa tawkidu lafdhi. Man alladhi yunada, anayenadiwa ni nani? Nani ambaye Qur'ani imeshuka kwake? Huwa rasuluna Muhammad. Lidha, kwa hali hiyo sasa tunasema muzammil ismu min asma'i rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunasema muzammil kwa kigezo hiki ni jina miongoni mwa majina ya mtume wetu Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Kwa hivyo basi, ndugu yangu, ananadiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah anamwambia, ewe Mtume Muhammad, qumil laila illa qalila, simama hali ukifanya ibada nyakati za usiku, simama usiku mzima isipokuwa kidogo katika usiku huo. Tena Allah anabainisha, inakuja tamyiz kubainisha, nisfahu, simama nusu ya usiku huo, awinqus minhu qalila, au punguza katika nusu, angalau kidogo usimame katika usiku hali ya kuwa ukimwabudia Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala auzida alaihi, anasema auzidisha kidogo katika kusimama nyakati hizo za usiku, lakini warattilil qur'ana tartila, na uisome hii Qur'ani kwa mazingatio, hali unaisoma katika taratibu zilizokuwa bora ambazo zitakufanya wewe uwe ni mtu ambaye unatafakari na kutadabbar na kuzingatia hii Qur'an kila unapopita katika aya. Lazima uwe na tadabbur katika Qur'an. Hivyo basi ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah, leo tutasimama qumil laila illa qalila. Alipoambiwa Allah, alipoambiwa Bwana Mtume Muhammad, simama katika usiku ukifanya ibadat, lakini kadhalika katika ibada ukizifanya, simama fanya ibada zako katika nyakati za usiku. Wapo baadhi ya watu katika mausiku yote wao ni watu wa kulala tu, wanakoroma usiku wote. Sasa tunakwambia qumil laila illa qalila. Faida gani zinapatikana kwa mtu anayesimama usiku? Twende vizuri mimi na wewe katika darsa bora hili lenye anwani inayosema kaifa taarifu lqurana, ni vipi basi wewe unaifahamu Qur'an. Wa hadha wajibu alaina, na hii kuifahamu Qur'an nasi kuwafikishia wanadamu katika yale tunayoyajua ndani ya Qur'an ni wajibu kwetu, sio sunna, ni faradhi, faradhi kwetu.
Yani mtu akiwa na ilmu alafu ilmu yake ikabakia kwake tu katika kifua chake, basi mtu huyo ana dhamana kwa Allah tabaraka wa taala. Khairukum man taallama alilma wa allama, au man taallama alqurana wa allama, mbora wenu yule ambaye ameisoma Qur'an, kwanza Qur'ani ikamsomesha. Unajua mtu anaweza kusoma Qur'an na Qur'ani simsomeshe. Mfano, labda wewe umeisoma Qur'an, Qur'ani inakataza hasad, husda, wewe ndio hasidi mkubwa, basi ina maana Qur'ani umeisoma lakini haijakusomesha.
Kama jinsi yani inakuwa kama vile swala yenyewe vile ambao Allah anamwambia Bwana Mtume qumil laila nisfahu au inqus minhu alafu sehemu nyingine anamwambia inna salata
kama swala vile illa qalila, qalila, tanha anil fahshai. Ukiona unaswali alafu hasidi mkubwa, unasali wewe ndio msengenyaji namba moja, unasali wewe ndio mtengenezaji mipango ya kudhuru wenzako namba moja.
hasidi mkubwa,
Swala yako ina mashaka, haiko salama hii swala. Itazame vizuri, itazame nafsi yako vizuri, itafakari upya. Inawezekana ikawa sala yako baada ya kusali, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anaposali akasali akarukuu akasujudu kisha baada ya hapo akatoa salamu, iwapo swala zake zitakuwa hazijakamilika, hazijamkataza mabaya, ye bado yupo katika mabaya yake yale yale, basi anasema inakunjwa kunjwa ile sala yake kama jinsi ambavyo inavyokunjwa nguo mbovu na anapigiliwa mbali katika uso wake. Ndio utamuona siku zote ni mtu anasali anaongopa, anasali anatengeneza fitna, anasali anatengeneza husda, anasali anatengeneza mambo ambayo hayana maana, hayana msingi.
Na kama ingekuwa inaonekana kwa macho ya kawaida, ungewakuta watu usoni kwao na manundu kibao yani.
ingekuwa mtihani mkubwa, Sana sana katika hali za
namna hiyo. Unajua kabisa huyu hili ni bonge la mnafiki, ndio maana linatandikwa na
sahihi kabisa. Lakini utamkuta mtu khamsu salawat, wallah yusalli khamsa salawat, anasali sala tano vizuri kabisa katika hali ambayo unaweza kusema huyu baina yake na baina ya pepo ni kifo tu. Akifa huyu moja kwa moja peponi. Lakini kumbe ni hatari iliyokuwa kubwa. Allah tulinde na tunusuru katika mashakili kama haya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'an na Qur'ani ikamfundisha. Maana yake akaepukana na mambo mengi, akaepukana na mambo ya ajabu ajabu. Tumsikilize Bwana Mtume Muhammad katika hadithi hii, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambayo anakuja kuibainisha aya hii pale Allah tabaraka wa taala aliposema ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Hapa sasa ndipo mahala ambapo nataka tuanze kutafiti Qur'an, tuanze kuifahamu Qur'an, tuanze kwenda dipu katika Qur'an ili uone aya yoyote utakayegusa ndani ya Qur'an la yakhlu anil insan, an hayati insan, haiwezi kwenda mbali na maisha ya mwanadamu. Hakuna aya yoyote katika Qur'an utaizungumza eti iwe nje ya maisha ya mwanadamu, hakuna.
Hakuna.
Na kama itakuwa nje ya maisha ya mwanadamu, basi hicho inachokizungumzia kilicho nje ya maisha ya mwanadamu bado kitarudi tena katika manufaa kwa huyu mwanadamu. Ndiyo mfumo wa Qur'ani. Qur'ani hudan linnasi, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Haya ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad yanakwenda sambamba na maneno haya ambayo tunayoyasema, alafu twende indipu zaidi tukaone sala ya usiku inatufanyia nini katika miili yetu, tutakuwa katika hali gani iliyokuwa bora, ili tupate fursa ya kwenda kuchunguza aya nyingine Allah tabaraka wa taala pale aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ukienda katika hadithi ya 1163 katika sahihi ya Bukhari, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala zimfikie, ya kwamba yeye amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Amesema nini Bwana Mtume? Sikiliza maneno haya, ndipo nataka mimi na wewe twende tukatazame qiyamul layl, sala zile za usiku. Je, zina manafii gani katika maisha ya mwanadamu, katika mwili wa huyu mwanadamu, ili kadhalika uone na uweze kufahamu. Inawezekana siku zote unaisoma aya hii walakin la tubsir, lakini uoni, yani una macho lakini huoni. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min al-insi wal-jinni lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha Wala hum adhanu la yasmaun ulaika kal an'ami bal hum adall
La yasmauna biha an'am bal hum adallu sabila. Subhanallah.
ulaika humul ghafilun. Allah tabaraka wa taala anasema tutawatia motoni majini wengi na wanadamu wengi kwa sababu zifuatazo: lahum qulubun la yafqahuna biha, wanayo mioyo isiyozingatia. Yani kuna watu wako hivyo, yana moyo lakini moyo wake unampelekea katika kufata hawa yake, yani matamanio anayataka yeye ndio hayo atakayoyatekeleza.
Ndio moyo wake unavyomtuma.
Naam. Lakini wala hum ayunun la yubsiruna biha, wanayo macho lakini hawaoni. Wanatazama Qur'an, wanasoma, wanaratili vizuri, wanajawid vizuri, lakini la yubsiruna bana, hawaoni yaliyomo ndani ya Qur'an.
Ndio.
Lakini akasema wala hum adhanun la yasmauna biha, lakini kadhalika wanayo masikio lakini hawaonei kupitia katika masikio hayo.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'ami, hao ni kama walivyo wanyama.
Wenye sifa hizo hao.
Naam, wenye sifa hizo ni kama walivyo wanyama. Mfano, mnyama hata akiwepo hapa, labda ukawa unampigia mziki ili acheze, anakuelewa?
Hakuelewi.
Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo ni kama wanyama, bal hum adall. Tena Allah akasema si kama wanyama. Hii bal maana yake tufidu takhsis wa ziada, maana yake inafidisha kuwahusisha hawa wanadamu na kuwatoa katika umbile la wanyama, kuwapeleka zaidi ya hali mbaya kuliko walivyo wanyama, kwa sababu wanyama ndio ndivyo walivyoumbwa vile, lakini mwanadamu hakuumbwa katika mandhari yale. Kwa hiyo anasema bal hum adall ni ismu tafdil, maana yake ni wamepotea zaidi kuliko hawa wanyama. Ulaika humul ghafilun, na hao ndio watu wenye kughafilika, wamejisahau, nafsi zao zimewasahau. Sasa wanapeleka mambo kwa hawa za anfusi zao, hawa matamanio ya nafsi zao, ndivyo wanafanya katika hali za namna hiyo. Ndio siku moja kuna mmoja katika wanavyuoni wa Kiingereza aliwahi kusema maneno makubwa sana, akasema mimi najaribu kutazama si kile ambacho nitaona nafsi yangu inakikataa, najua ndio kina kheri hicho. Siku zote, mara nyingi sana, nafsi ina tabia ya kumfanya mwanadamu kukataa kile chenye kheri na kuna kumfanya mwanadamu kupenda kile chenye shari. Na alikuwa si Muislamu, akaanza kujiuliza, je, niwe Muislamu? Nafsi ikamwambia, kwa nini uwe Muislamu? Akasema basi hapa mimi nakuwa Muislamu kwa sababu nafsi imeniambia nikiwa Muislamu kwa nini niwe? Inanikataza. Mara nyingi nafsi inakataza katika lile ambalo ndani yake lina manafii. Ndiyo nafsi mara nyingi inakuwa katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, twende tukaone maneno makubwa kabisa ambayo ya salam.
Na ndio maana Sheikh Yusuf Diwani kabla hapo hapo kwanza Allah akasema inna nafsa,
Naam, naam, la amaratu bisu. Unaona, inna nafsa, naam, man rahima Allah, naam man rahima Allah.
tena akasema illa ma rahma.
Isipokuwa anasema nafsi yoyote ina tabia kuamrisha mabaya. Tena su maana yake ni mambo mabaya. Mambo mabaya yanampeleka mtu katika uovu, ndio inakuwa mara nyingi sana katika hali za namna. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, turejee katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi inapatikana katika sahihi ya Bukhari. Naomba ndugu zangu, katika haya tunayosema, nendeni kaperuzi ukatafahamu haya kwa ufasaha. Alafu wewe inawezekana ukawa unaisoma Qur'an, unasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini unazijua bimufradati alkalima, kwa maneno mamoja mamoja, kutafsiri tu kama jinsi yalivyo, lakini hujaweza kupata fursa ya kwenda deep. Ndio maana tukasema kaifa taarifu Qur'ana, vipi wewe ndugu yangu unaifahamu Qur'an? Na je, vipi Qur'an imekufunza wewe katika kuifahamu kwa ufasaha na ujuzi wa hali ya aina yake, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram. Anasema faida au saumu iliyo bora baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni saumu watu wanafunga katika mwezi wa Muharram. Sikiliza vizuri hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyam, saumu iliyokuwa bora kabisa baada Ramadhana, baada ya watu kuwa wamefunga saumu ya mwezi wa Ramadhani, saumu bora inayofuatia kwa ubora ni saumu gani? Shahrullahi almuharram, ni watu wanaofunga katika mwezi wa Muharram. Ni saumu bora sana baada ya saumu ya faradhi ambayo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikiliza maneno yanayofuata. Lakini akasema afdalu sala, na sala iliyokuwa bora baada alfarida, baada ya zile khamsu salawat, sala tano za faradhi, sala iliyokuwa bora zaidi salatu llaili, Ni sala za usiku. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema wa afdalu salati ba'da alfarida, na sala zilizokuwa bora baada ya sala za faradhi. Anasema salatu llail, ni sala za usiku, zile sala ambazo watu wanasali nyakati za usiku. Allah anasema ndani ya Quran, qumil laila illa qalila, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, simama nyakati za usiku isipokuwa kidogo. Nataka nikupe material maalum aliyoweka Allah tabaraka wa taala katika usiku. Kwa nini Allah akamwambia Bwana Mtume Muhammad qumil laila illa qalila?
Qalila.
Hapa weka mstari katika aya hii, alafu twende sambamba mimi na wewe tukaone kwa ufasaha na ujuzi wa hali ya aina yake, na ndio maana anwani ya darsa zetu ikawa kaifa taarifu lqurana.
Kaifa ta'rifu wa kaifa 'allamaka
Quranu. Haya ni maneno makubwa sana tunakwenda kuyatazama na kuyatafiti bihurmati llah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
tabarak
Sikiliza sasa, kwa nini Allah amemwambia Bwana Mtume Muhammad simama usiku, na Mtume akasema sala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradh ni sala za usiku.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini Mtume ameyasema maneno haya? Je, amekurupuka tu kutoka usingizini akasema maneno haya? Basi na mimi na wewe tukawa tunatafsiri tu sala iliyokuwa bora ni sala ya za usiku, ikawa inaishia hapo. Ubora wake nini? Hapa ili natakiwa ili swali ujiulize na upate majibu. Ubora wake sasa nini? Ndipo utapata kujua Qur'ani ni kitabu chenye muujiza na Qur'ani ni kitabu chenye maajabu. Kwani ndugu zangu, katika haya ambayo tunayosema kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kuna mambo makubwa ambayo yanapatikana ndani yake.
Sheikh Yusuf, unajua watu wengi wanaswali, sote tunaswali, lakini ni wachache sana ambao unaweza kumwambia kwamba kuna maajabu gani katika swala.
Naam, sahihi. Naam, swala sahihi kabisa.
Yeye anajua maajabu yaliyopo ni kwenda kuipata pepo ya Allah.
Zaidi zaidi atakwambiaje? Ukiwa umesimama ni sawasawa na alifu, ukirukuu ni sawasawa na he, manake ah. Ukisujudu unatengeneza mim, ahma. Alafu ukikaa itidali, kwa maana ukikaa iftirashi ile mkao, yani mkao wa tashahud, unatengeneza dali, atakwambia Ahmad.
Naam.
Ndio maajabu makubwa atakwambia ameishia hapo. Swala ina maajabu hii, ingawa kuna wengine bado na hii anaweza kushangaa, kwa sababu kisimama ni sawa na alifu, ukarukuu unapata he, manake ah, alafu ukisujudu unapata mim, ahma, alafu kikaa katika tashahud pale unapata dali, tunasema Ahmad ambaye ni Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hili ndio mtu anabakia hapo tu, lakini ndio maana tunakwambia kaifa taarifu alqur'ana, vipi unaifahamu Qur'an? Sasa sikilize vizuri, ili twende sambamba tukatafiti aya ya pili, Mwenyezi Mungu anaposema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak. Na huu ndio utamu wa Qur'an, wallah.
Wallahi Sheikh, mimi huwa nikikusikiliza madarasa zako au mawaidha yako, wewe ninapata raha sana yani Sheikh.
Ya salam, ya Allah,
Yaani unataka kuniambia maneno haya Allah tabaraka wa taala aliposema qumil laila illa qalila.
ya salam. Illa qalil. Tena qumil laila, qum ni fi'lu al-amr mabniu ala sukun wal fa'ilu anta Muhammad ya muzammil.
Simama ewe Muhammad usiku kiasi kidogo.
Ya salam. Naam, naam. Naona mambo haya
Halafu wakati huo mwenye majini wanasema inna sami'na qur'ana ajaba.
Qur'anan ajab. Sasa wewe utafsiri tu Qur'an ya kwamba qumil laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo. Kuna maajabu gani sasa?
Bas. Ndio hapo sasa ndio mimi najifikiria hapa katika swala hii kuna maajabu gani hapa sasa? Na mimi ndio natafuta maajabu sioni.
Sasa sikiliza haya maajabu.
Naam.
Allah tabaraka wa taala alipomwambia Bwana Mtume Muhammad qumil laila illa qalila, tunasema yuaddi qiyamu llaili ila taqlili ifraz hormon almuwajjaha liqashri lkadhri, kwa maana ACTH, khususan qabla alistiqadh ba'da saat, wa yatarafaqu zamaniya ma'a waqti sahar, mimma yaqi min aziyadati almufajiat fi mustawa sukari dami walladhi yushakilu khataran ala marda sukar. Haya ni maneno ya Allah, na ndiyo Allah akamwambia Bwana Mtume Muhammad qumil laila illa qalila.
Subhanallah. Subhanallah.
Sikiliza maneno haya, maajabu ya Qur'ani yanakuja hapa, na ndio maana tunasema maajabu ya Qur'ani hayawezi kuisha mahama tala al-umr. Iwapo umri utaendelea kuwa mrefu, bado maajabu ya Qur'ani yatabaki pale pale, na ndio maana utaona miujiza mingi sana ya manabii inaweza kuigizika, lakini muujiza wa Qur'ani hautaweza kuigizika.
Hawezi kuigiza.
Mfano, Nabii Musa alipasua bahari.
Leo ukienda tu hapa karibu tu Cape Town hapa kuna barabara inapita chini ya bahari. Tumepita sisi hapo. Unapita chini ya bahari, bahari ya Atlantic. Unapita pale Chini ya bahari.
Chini ya bahari. Unaenda kuibukia upande wa pili.
Unaibukia upande wa pili. Kwa hiyo ni muujiza.
Maanake na wao wamekatizwa bahari.
Wamepasua bahari. Naam, ni muujiza unafanana na muujiza wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasallam.
Musa.
Mimi hapa nilikuwa Dar es Salaam.
Naam.
Na nimefika hapa muda mchache tu. Lakini muda huu mchache nimefika kwa usafiri gani? Usafiri wa ndege. Unaposema usafiri wa ndege maana yake ni hewa, tunatumia hewa. Ndio maana tukasema siku moja tutakuja kulieleza darasa hili. Nasema idha sa'alaka sa'ilun an shay'in alladhi yu'tabaru malakul haya likulli kainin hayawaniyin au nabatiyin wa idha istazadtahu idahan qala lak innahu ashaddu luzuman mimma siwa walau lahum attaramat nar wala intashara sawt wala tara ta'iru fil jaw.
Ya la rawa.
Maneno ya wanavioni haya.
Subhanallah.
Kwa hiyo sisi tunanukuu. Sasa maana yake ni hewa. Tazama Nabiullahi Suleiman ibn Daud, yeye alikuwa anaamrisha upepo unambeba, unampeleka mahala anapotaka kwenda. Tena anakwenda umbali ambao watu wanaweza kutumia miezi mitatu, yeye anakwenda kwa siku moja. Na ndivyo ilivyo leo. Usafiri wa ndege uko hivyo hivyo. Sehemu ambapo watu wangetembea kwa muda mrefu sana, wanatembea kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo ni maajabu au miujiza ambayo inaweza kuigizwa. Lakini tazama muujiza wa Qur'an. Nani anaweza kuiga muujiza wa Qur'an? Ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema, lau kama watakusanyika majini na wanadamu walete mfano, sio aya yenyewe, walete mfano wa aya moja ndani ya Qur'an, hawataweza. Sio Qur'an yenyewe, mfano tu wa ile aya moja ndani ya Qur'an hawataweza. Maana yake ili tuone Qur'ani ni kitabu chenye muujiza, lazima tuende deep, lazima tuende ndani sana, ndipo tabaini hadha Qur'anun ajab, hii Qur'ani ni ya maajabu katika hali za namna hiyo. Na ndio malengo ya kitabu hiki kitukufu cha Qur'an, sio kusoma soma majaka tu basi ikawa tunaishia hivyo katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya. Kwa mujibu wa ulama na watafiti wanasema katika sala za usiku, anasema yuaddi qiyamu llaili ila taqlili ifrazi hormon almuwajjaha liqashri lkazri. Anasema miongoni mwa mambo ya msingi imefahamika na kutambulika ya kwamba qiyamu llail, kwa maana sala za usiku, zina nafasi kubwa kabisa ila taklili ifrazi hormon almuwajjaha liqashri lkadhri, ina uwezo mzuri kabisa wa kupunguza kiwango cha uzalishaji wa homoni ambazo zina uwezo wa kuleta athari na mashaka makubwa katika sehemu ya tezi inaitwa kashrul alkadhri, ambayo inapatikana juu ya figo ya huyu mwanadamu. Yani kule mtu anaposimama nyakati za usiku na akawa anasali zile swala za usiku, kuna aina ya homoni ambayo homoni hizi ambazo zinatolewa katika sehemu ya tezi maalum inaitwa kashrul kadhri, katika sehemu ya juu ya figo ya mwanadamu, ina nafasi bora ya kupunguza kiwango cha utoaji wa baadhi ya homoni ambayo inaitwa ACTH. ACTH ni aina ya homoni ambayo mtu anaposimama nyakati za usiku mwili wake unapunguza uzalishaji wa homoni hiyo. Sasa vipi, kwa nini ipunguzwe uzalishaji wa homoni hiyo? Ndio tunakwenda kuona maajabu ya Allah aliposema qumil laila illa qalila, simama nyakati za usiku ukifanya ibada isipokuwa kidogo.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Shekhe, Subhanallah.
Ya salam.
Yaani unamwabudia Mwenyezi Mungu, unafanya ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini kumbe ndani yake katika hiyo hiyo ibada naye Mwenyezi Mungu anakupa kitu kingine ambacho wewe automatically hukijui.
Sahihi sahihi na ana sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi kabisa, kwa kusujudu kwako, naam, kwa kuitidal, lakini kadhalika na tashahudat.
Anakutibia maradhi yako, anakutibia magonjwa yako, kwa kurukuu kwako, kwa kusujudu kwako. Subhanallah. Subhanallah.
Allah tabaraka wa taala anakutibia maradhi yako, anakuweka mwili wako katika hali ambayo ilikuwa bora katika sala.
Subhanallah. Katika swala yako hiyo hiyo. Subhanallah.
Lakini akasema hususa kabla al-istiqadh, hasa hasa huyu mwanadamu kabla ya kuamka pale, yani unapokuwa umelala kabla hujaamka pale kwa ajili ya ibada, maana yake mwili unatengeneza aina ya hormone ACTH kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo ni kainuka sasa kutoka katika usingizi, unajiandaa kwa ajili ya kuingia katika ibadat.
Kwa ibada ya usiku hiyo.
Basi hii inafanya utaratibu wa kupunguza hii hormone inaitwa ACTH ambayo inazalishwa katika sehemu inaitwa al-qashri al-kadhriya au al-kadhariya, katika tezi inayopatikana juu ya figo zako ewe mwanadamu.
Ngoja kwanza Sheikh, taratibu taratibu kwanza.
Naam, ya salam.
Yaani hii homoni ya
CTH.
HCTH inapatikana wakati mtu anapokuwa amelala, ndio inazalika ndani ya mwili, na wakati huo hii homoni inavyoonekana ni homoni ambayo si nzuri katika afya na mwili wa mwanadamu
Naam. Amelala, naam, kwa wingi, naam, inatakiwa ipatikane kwa kiwango kidogo, tutakuja kuona hapa mbele.
kwa kiwango kidogo.
Naam,
Sasa kama mwanadamu huyu akawa amelala tu, yeye hamki usiku, maana yake hii itakuja kumdhuru.
naam, ana hatari ya kupatwa na mashaka makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, hii ni amri ambayo inakwenda kwa Bwana Mtume, qasduhu am, yani amrul khas, qasduhu am, ni amri ambayo imekuja maalum kwa Mtume, lakini makasidi yake haishi kwa Mtume peke yake, bali inakwenda kwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad.
Subhanallah, subhanallah.
Maana yake mimi na wewe tujiwekee muda angalau baadhi katika wiki, hata siku mbili siku tatu, basi tuwe tunasimama nyakati za usiku, pamoja na kupata thawabu na kuwa karibu na Mola wetu, pia tunajitibia miili yetu kwa sala tunazosali.
Kwa hili shekhe, kama hiyo homoni hiyo, kila anayetusikiliza hapa 95% homoni hiyo imeshawaangamiza sana.
Ya salam. Naam, naam, naam. Sikiliza sasa, kinachotokea ni nini kwa homoni hiyo? Kwa mujibu wa homoni hiyo inakuwa katika hali ya namna hii, wa huwa yatarafaqu zamani ya ba'da waqti sahar mimma yaqi min aziyadati almufajiati fi mustawa sukari damu, kwa kiwango kupungua kiwango cha homoni hii, na ambayo mara nyingi Allah tabaraka wa taala hujalia mapungufu yake katika nyakati za sahar, kwa maana ule usiku wa manane huwa ile homoni inashuka kwa kiwango cha namna hii, mimma yaqi min ziyadati almufajiati fi mustawa sukari dam, ni katika jambo ambalo lina nafasi kubwa ya kumlinda mwanadamu na kumwondoshea mashaka ya ziada ya sukari ya damu ghafla katika mwili wa mwanadamu. Kwa kushuka kiwango cha homoni hiyo, maana yake ni tukio linaloweza kumlinda mwanadamu kutokana na kuzidi ghafla sukari ya damu katika mwili wa huyu mwanadamu. Tazama swala ilivyokuwa na maajabu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, Allah tabaraka wa taala akasema ndani ya Qur'an, qumil laila illa qalila. Inawezekana aya hii siku zote wewe unaisoma, na inawezekana katika siku moja moja unasimama nyakati za usiku, lakini maskini hujui hata unachokifanya katika mwili wako ni kitu gani zaidi ya kupata thawabu. Basi wewe hujui kingine basi hujui kingine basi hujui kingine kinachopatikana.
Zaidi ya kutafuta ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu, zaidi ya kutafuta ukaribu mbele ya Mwenyezi Mungu, kumbe hujui, kumbe kufanya hivyo kuna faida nyingine.
Naam, kubwa sana katika afya na maisha ya binadamu.
Subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo ni vizuri sana ndugu zangu, tuwe tujiwekee muda maalum angalau kusimama hata siku moja moja, basi tuweze kupata neema na fadhila zilizokuwa nyingi. Lakini homoni hii au kuzidi kwa sukari katika damu kuna nini? Walladhi yushakilu khataran ala marda sukar, jambo ambalo lina uwezo wa kusababisha hatari kubwa mno kwa wagonjwa wa sukari. Kwa hiyo tunawashauri pia hata wale wagonjwa wa sukari, kwa mujibu wa maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, huenda hapa kukawa kuna mwarobaini wa matibabu yao au kuwaweka katika level bora biidhnillah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya Allah. Tazama sasa katika hadithi ya Bwana Mtume inayopatikana sahihi ya Bukhari, hadithi ya 1163. Nenda vizuri katika hadithi hiyo, alafu utaona maneno. Angalia jinsi Mtume alivyokuwa fundi katika haya, na ndio maana tunasema ndugu zangu, lazima tuisome Qur'ani kwa ufasaha mkubwa, lazima tuisome Qur'ani kwa kwenda ndani zaidi. Tutagundua maajabu makubwa ya Qur'an na tutaona mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyawekeza kwa ajili ya manufaa kwetu sisi wanadamu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sikiliza maneno haya. Tumeona swala ya usiku ina uwezo wa kumlinda na kumnusuru mwanadamu, kwa sababu kuna homoni fulani utendaji wake au uzalishwaji wake unashuka kwa mtu alisimama katika swala zile za usiku. Lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad imetaja vitu viwili. Cha kwanza ikaanza kusema afdalu siyami ba'da shahri ramadhana siyamu almuhallaq, yani shahrullahi muharram.
Almuharram, almuharram,
Anasema saumu iliyokuwa bora baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah unaoitwa shahru muharram, mwezi Muharram. Mtume ametaja nini? Saumu.
saumu
Hebu weka nukta hapo katika hadithi hiyo. Alafu mbele anasema wa afdalu as-salah ba'da al-farida salatu al-layli, na sala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradhi ni sala ya mmoja.
usiku,
Katika ulama akasema as-saumu sadiqul afya, siku zote saumu jinsi unavyoiona ni rafiki wa afya.
afya,
Angalia, Mtume anataja vitu viwili ambao vinatengeneza afya kwa mwanadamu katika hadithi moja.
Na Allah tabaraka wa taala anasema qumil laila illa qalila.
Illa qalila.
Mimi na wewe hii Qur'ani tunaisomaje? Ndio maana kipindi chetu kikawa kaifa taarifu alqur'ana. Inawezekana saizi kuna watu ndio wanafunguka masikio, ah la, kumbe ndio malengo haya. Naam, haya ndiyo malengo husika. Hayakuishia tu katika kupata thawabu na kuwa mcha Mungu peke yake, bali kadhalika na kujiweka katika hali kwa bora. Hebu tazama watu ambao wanafanya sana taratibu hizi, utaona hata magonjwa, maajabu maajabu yanawapungua sana kwa kiwango kikubwa sana.
Yanapungua sana. Mapresha presha, masukari sukari ya ovyo ovyo, sijui
Yote haya shekhe, yani kuna faida karibu 71 ya swala kusimama usiku.
ya swala tu kusimama usiku.
Yani tena kuna mambo ambayo tukiyazungumza hapa kila mmoja atasema ya la rawa, ya la alajab, ya rab,
Yala alajab. Halafu ukimwangalia Allah alivyokuwa fundi wa kuongea sasa.
ya salam,
Alisema qumil laila illa qalila.
illa qalila. Naam, naam, au zid alayhi warattilil qur'ana,
Kisha akampa option nyingine, hauzida alayhi. Alafu akatulia hapo hapo, akahamia kwenye kitu kingine. Anasema waratil subhanallah.
warattilil qur'ana.
Tartila.
Ukija sasa katika watu wa balagha kuna kanuni inaitwa al-iltifatu.
Naam.
Hapa kuna vitu vikubwa sana.
Mimi ndo nakupendaga hapo Sheikh Yusuf Diwani wallahi.
Ya salam, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma sitaki kwenda huko, tutapoteza muda. Kanuni tamu hii.
Hii ndo kaifa taarifu alqur'ana.
Wa kaifa allamaka alquranu? Naam, vipi umeisoma Quran na je Qurani inakufundisha kitu gani? Sikiliza sasa maneno haya. Nikimalizia hili la jambo la pili, kuna mambo tumesema yako 71 faida za mtu anaposimama katika sala za usiku. Hii ni Qurani. Hii ndiyo Qurani. Ukitaka kuijua Qurani ndio inajulikana hivi. Yaani wewe ili uwe msomi wa Qurani uliokuwa bora, hivi ndivyo inaofahamika Qurani. Yaani hakuna njia nyingine ya kusema kukwepa kwepa, ndio ukweli ulivyo. Mtume anasema qulil haqa wa in kana mur au in kana mur.
Na hata ile kuna aya moja kama nitakuwa nimesahau Sheikh Yusuf utanikumbusha, na kama nitakuwa nimekosea Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini na lengo ni kutaka kuikumbuka tu.
Naam. Naam. Naam.
Anasema wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafiddu min ad-dam'i mimma arafu.
Naam. Tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Naam.
Mahalu shahidi sasa hapa tafiddu min ad-dam'i, kwamba kumbe watu wanasikia, wanaposikia maneno ya Allah, wanaposikia Qur'an, wanaposikia kisomo Qur'an, mtu anafanya tadabbur, mazingatio, mpaka machozi yanamtoka.
Naam, naam. Naam. Sahihi kabisa. Sahihi. Naam. Naam. Yanamtoka. Sahihi kabisa.
Leo hii wangapi wanasoma Qur'an mpaka machozi yanamtoka?
Wala hayupo mtu wa namna hiyo.
Anasoma Qur'an mpaka machozi yakamtoka.
Wachache sana katika ardhi hii.
Na huyo anayelia mara nyingi sana analia kwa ule uelewa ya yale yanayozungumzwa min alhaqi.
Mimma arafu min alhaq. Mwenyezi Mungu anasema kutokana na yale wameyafahamu katika haki iliyo ndani ya Qur'an. Utaona mtu machozi yanamtoka.
Subhanallah.
Huyu ni mtu ambaye aliyomcha Mungu. Lakini utamwona mwingine yeye anasoma soma tu, na ukimwambia kitu, hiki kitu hakuna hivi hivi hivi, hapana, hii ndani ya Qur'an.
Halafu
Wewe hii ndio Qur'an yenyewe sasa.
maana mtu akisema ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalil, machozi yanamtoka kwa sababu ndani yake sasa nazungumzia wale watu ambao wenye kujua sasa, machozi yanamtoka kwa sababu anajua ile qumil laila illa qalil, anajua ndani yake kuna mapresha, kuna vitu gani yataondoka kwa sababu
Qumil layla illa qalila. Kwa hivyo tu sahihi kabisa. Na ndio maana Mtume akasema, lau raaitum ma ara labakaitum kathiran wala dhahiktum qalila. Na lau kama nyinyi mngekuwa mnaona ninachokiona mimi, mnajua kile ninachokijua mimi Mtume Muhammad, basi nyinyi mngekuwa mnalia sana na mngekuwa mnacheka kidogo, mngekuwa mnaona.
subhanallah.
Ndio pakaingia lau harfu al-imtina, limtina, harfu al-imtinai liimtina, au harfu al-ittifai liimtina, au harfu al-imtinai jawabi liwujudi sharti, au harfu al-imtinai sharti liwujudi jawab. Haya ni mambo ambayo ndio maana tunasema tuna fani nyingi. Ukitupeleka katika tibi tunaweza kuongelea tiba kitaalamu. Ukitupeleka katika masala ya nahau tunaweza kuongea nahau kitaalamu. Mwanzo mwisho hapa sisi tukawa tunapita mambo ya nahau tu.
Na hapo
Ukitupeleka katika balagha tunakwenda. Ukitupeleka katika urud, masala ya mashairi, hatuna shida, sisi tunakwenda. Mmoja ndo akasema katika mambo makubwa biidhnillah. Wakati sasa nataka twende tukatazame ni vipi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Wakati tunataka kwenda kulitazama hilo, hapa kuna jambo kubwa ambalo mimi nataka nijaribu kulisema kupitia katika fani ya urud, fani ya shair.
fani ya urudhi ambayo ni fani ya shairi.
Fani ya urud, fani ya shair. Unajua mmoja alisema tazulu min ad-dunya wa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin yasiru ila alqabr.
Subhanallah.
Mmoja akasema alaika bitaqwa llahi in kunta ghafilan yatika bilarzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra walhuta fi lbahr waman dhanna anna arrizqa yati biquwatin ma akala alusfuru shay'an ma'a nasri.
Biquwati ma nasr. Subhanallah. Sheikh Yusuf Diwani, wewe unatoa maneno makubwa sana yani.
Maneno makubwa sana. Ya salam, ya Allah.
Shairi hizi unazozipiga hizi, kuna mtu mwingine unamwacha hewani hewani huko. Mtu mwingine anasema ah, sasa Sheikh tafsiri basi.
Ya Allah, hautoshi.
Lakini muda wenyewe ndio unakuwa hautoshi.
Sahihi.
Ila kama mtu akihudhuria kwenye zile darasa zetu ndogo ndogo zile atachuma makubwa.
Naam, naam. Sasa sikiliza kwanza hapa, nataka nimalizie katika kutoa faida ya qiyamul laili. Nimesema kuna faida 71 na hizi tunafanya dondoo tu zilizo ndani ya Qur'an. Ukitaka kuyajua haya, tukutane katika darsa letu biidhnillah tabaraka wa taala, tunakwenda kulifanya pale katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi biidhnillah tabaraka wa taala, tukipeana maarifa na ujuzi wa hali ya kutosha katika Qur'an. Lakini si vibaya pia hata kama tutakutana pale tunapofanya darasa zetu ndogo ndogo, ili nawe uweze kujifunza mambo ya msingi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na mambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, asikiliza maneno haya kwa mujibu wa al-abhath, watafiti wanasema katika faida za qiyamul layl, qumil layla illa qalila.
Qalila.
Kwa mtu ambaye mwili wake au damu yake ni nzito inaganda, swala ya usiku ina nafasi bora ya kumfanya mwanadamu huyu awe katika afya iliyokuwa bora.
Ana cholesterol tuseme.
Wale watu wana ganzi na mfano hayo, swala za usiku ni matibabu mujarrab kwa watu hawa. Ndio maana Allah akasema qumil laila illa qalila.
Illa qalila
Kwa mazingira kama haya, kama utaisoma Qur'ani katika utaratibu wa hali ya aina hii, wallahi utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
ma hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Ya lal ajab, ya salam.
Ya la rawa.
Lakini akasema kadhalika tena vile vile katika mazingira kama haya, yuqallilu min makhatiri takhathuri dami fi waridiyi laini ashubki. Akasema vile vile ina nafasi kubwa sala, mtu anaposimama visimamo vya usiku ina nafasi bora ya kuondosha msongamano wa damu iliyokwenda kuganda katika mishipa ya macho, jambo ambalo linaweza kusababisha ile lenzi ya macho, kwa maana shabakiyatul ainain, lenzi ya macho ikawa haina uwezo wa kuweza kuona katika hali iliyokuwa bora. Sisi tunasema shabakiyatul ain hiya juz'un hassasu lidhawi wa hiya allati tastaqbalu almawjati ad-dawiyata mukhtalifa fatatarajamuha ila wamadatin asabiyatin abra al-asabi al-basari ila ad-dimaghi litarjimatiha mujaddadan ila ashkalin wa alwanin au suwar. Sisi tunasema maneno ya namna hiyo. Sisi tunasema maneno haya, tunasema yani lenzi ya macho kwa namna Allah tabaraka wa taala alivyoijalia ndiyo ambayo inaweza kuaksi mionzi ikaona kinachoona.
Lenzi ya macho.
Ndio siku moja Imamu Shaarawi aliwahi kutoa mtihani mkubwa sana, akasema ayuhuma yubsir baina alaini wan nahar, kipi kinachoona baina ya mchana na usiku na macho, yani macho yako wewe na mchana au na mwangaza au nuru, kinachoona ni nini?
Hayo maajabu kweli.
Haya ni maajabu.
Yaani anauliza swali, kipi kinachoona?
Kinachoona baina ya mwangaza na baina ya macho, kinachoona baina ya vitu viwili ni kitu gani? Watu wakasema macho, shekhe. Faman la aina lahu la yubsir, asokuwa na macho haoni. Watu wakasema hivyo, akawaambia hapana, mmekosea. Je, unapoingia katika sehemu yenye kiza, yani sehemu yenye giza totoro kabisa, macho yako yanakuwa umeacha wapi? Limadha la tubsir fi dhalam, ukiwa gizani kwa nini huoni? Akatoa aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema famahauna mahallu shahid, nagusa tu mahallu shahid, famahauna ayatan laili, famahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsirata.
Nakujua sana Sheikh Yusuf. Mubsiratan.
Unaona kazi hiyo? Wajaalna ayatan nar mubsiratan. Allah tabaraka wa taala akasema, na tumejalia ishara ya mchana Ndiyo inayoona. Mubsiratan ni ismu lfaili min ghairi thulathi. Kuna ismu lfail min thulathi na ismu lfail min ghairi thulathi. Maana yake nuru ndiyo inayoona. Macho kazi yake ni kuaksi mionzi ya kile kinachoonekana, basi ndiyo katika hali za namna hiyo. Ndio maana utapokwenda katika sehemu yenye kiza, yenye giza kali, maana yake wewe sasa macho yako unayo, walakin la tubsir, lakini huoni,
Yatakuwa nakwambia tu hapa naona giza tu.
inaona giza eh. Kwa hiyo huoni chochote kinachoendelea katika maeneo haya.
Ni giza tu. Subhanallah.
Sasa hii ndio Qur'an. Sasa ili tuwe wajuzi wazuri wa Qur'an, hatutaki kukaa katika misimamo. Lazima ifikie mahala tuseme tuna haja ya kujifunza. Lazima ifikie mahala tuseme tuna haja ya kuchunguza. Lazima ifikie mahala tuseme tuna haja ya kutafiti katika yalosemwa na Allah na yalosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad.
Halafu ukiangalia haya macho yenyewe yana chembe chembe alfu milioni ngapi zile?
Naam. Yamegawanyika. Kuna vitu wanaita shabakiyatun khalawiya, yani kuna vitu wanaita yani ashru tabaqatin khalawiya. Kuna tabaka 10 ya chembe chembe hai zinazoishi katika macho ya mwanadamu. Yani kuna tabaka ambalo zimekaa katika shakli al-makharit kama unavyoiona ramani vile namna jinsi ilivyo, na hizi ziko milioni 7 ambazo hizi kazi yake zinashtaghil na alwani alkhafita, rangi inayochanganya changanya, milioni 7.
Picha ramani ya milioni 7.
Lakini kadhalika kuna tabaka pia linazo chembechembe milioni 145 ambazo hizi zimekaa katika mfumo wa mustaqim katika macho haya ya kwangu mimi na wewe unayenisikiliza.
Subhanallah. Kwenye macho haya milioni. Subhanallah.
Allah anasema alam naj'al lahu, ni Qur'ani hiyo, si maneno yetu.
Ainaini.
Alam naj'al lahu.
Ainaini.
Kwa nini Allah yahusishe macho peke yake kwa kuyataja? Maana yake kuna kitu kikubwa hapa.
Yusuf Diwani unatuambia kwamba kumbe kisimamo cha usiku kitamfanya huyu mtu damu isiweze kuganda katika macho, misuli ya macho, na kumfanya mtu huyu akakosa kuona.
Naam. Naam. Katika sehemu ya misuli ya macho. Sahihi kabisa. Akawa anapoteza nuru. Naam.
Kumbe kuna watu wengine leo hii nuru ya macho wamepoteza, leo hii wapo wamepoteza hata ule uono wao mzuri.
Naam. Na unajua sahihi kabisa.
Kumbe wangeweza kujitibia tu kwa swala.
Na unajua ni kwa nini Sheikh Hamisi Suleiman? Kwa sababu katika macho ya huyu mwanadamu tunaposema ya kwamba misuli ya macho inakuwa katika mashaka, kwa nini?
Mm.
Alladhi yahduthu natijata libuti siryani dami athna an-naum.